Sema ati wabunge wa opposition, na nilisema kwa Kikisii ati nilinunua wabunge wa opposition, serikali ilinunua wabunge wa opposition wakapigia finance bill. Mimi niliongea kwa Kikisii, nyinyi mlisikia wapi? Haya, na ile kitu nilisema ni kawaida, nilisema ya kwamba wabunge tulikuwa na wao kule bungeni tukakunywa soup kwa Kikisii. Baada ya kukunywa soup, tangu siku gani jina soup iligeuka itakuwa pesa? Mimi ni soup. Mimi ndio nasimamia catering ya wao wabunge wote kwa catering committee kule bungeni, na nilisema tu, niliita wabunge wa opposition nikawaweka kwa catering hapo kwa jikoni mahali kuna mess yetu, nikanunua supu tukakunywa supu ya malenge, supu ya sasa. Nyinyi mkaenda mkageuza mkasema nilisema supu ni inamaanisha pesa. Waacheni unafiki bwana, wabunge wanakunywa supu pia, ama namna gani? Serikali haikutumia hata ndururu kuconvince wabunge wa Azimio kupiga kura. Ni wao walikosa tu bungeni. Mwenye aliamua kukosa bungeni alikosa, mwenye aliamua kupatikana bungeni alipatikana na akahesabiwa. Hata mmoja wenu wa hapa West Pokot nilimuona kule, alienda akasema "I vote no", akasema "No, no, no", sawa. Siku ya tatu akakosa. Sio mimi sasa, mimi naweza nunua huyo jamaa, sinaona sikia kuna ndege. Sasa ni supu peke yake ndio nilipea. Hiyo siku ya mwisho alikosa, hakuonekana bungeni. Sasa huwezi sema mimi nilimpea pesa ndiye akakosa bungeni. Yeye sinasikia ako na ndege. Sasa nilimnunua namna gani? Watu waache kuharibia wabunge jina na pia waache kuharibia serikali ya Kenya jina. Wabunge wali agree kwa kichwa yao wakapigia bill na wenye waliipinga waliipinga, na saa hii iko kotini, kotini itaamua. Tukue tu demokrasia.